Ero, karibu katika chaneli yako ipendwa ya Kingmaja TV. Leo nimekuletea somo bora kabisa. Nini kinapelekea ukavu ukeni? Nini kinachopelekea ukavu ukeni? Yaani sababu zinazopelekea ukavu ukeni. Kupungua kwa homoni ya estrogen ndicho chanzo kikubwa cha ukavu ukeni. Wanawake wote hupungua uzalishaji wa estrogen kadri wanavyozeeka na kukaribia kukoma hedhi, yaani menopause. Menopause sio chanzo pekee, kwani kuna vitu vingine vinavyopelekea uwe na uke mkavu. Mambo mengine yanayopunguza uzalishaji wa estrogen ni pamoja na kunyonyesha, kuvuta sigara, kuzaa, upasuaji wa kuondoa mifuko ya mayai ovary, stress kupita kiasi, mazoezi makali sana na baadhi ya tiba kama chemotherapy pamoja na radiotherapy. Matibabu ya tatizo la ukavu ukeni, kuna aina nyingi za tiba ambazo unaweza ukazipata famasi yako ya karibu ili kuweza kulainisha uke. Tiba hizi zinakuwa kwenye mfumo wa jeli, mfano KY ambao ndo maarufu sana. Hakikisha unatumia vilainishi vya maji na si vya mafuta. Vilainishi hivi visiwe na manukato wala kemikali hatarishi. Kamwe usitumie mate kama kilainishi wakati wa tendo la ndoa, kwani unaweza ukapata maambukizi ya bakteria. Usitumie mafuta ya kujipaka kama kilainishi, kwani utaharibu kuta za uke. Je, nawezaje kuzuia tatizo hili? Jinsi ya kuzuia tatizo hili ni kama ifuatavyo ili lisijitokeze mara kwa mara. Kunywa maji ya kutosha kila siku. Usitumie sabuni wala marashi ukeni. Ongea na mwenzi wako kuhusu tatizo hili akuvumilie wakati wa kutafuta tiba. Je, kuna madhara yoyote ya kutumia jeli na vilainishi vya famasi? Je, kuna madhara yoyote ya kutumia jeli na vilainishi vya famasi? Jibu ni ndio. Vilainishi hivi vya kununua famasi si vya kuzoea kutumia. Vitumike mara moja moja sana na si mara kwa mara. Madhara yake ni makubwa endapo zitatumika muda mrefu. Athari hiyo ni kuvurugika kwa mazingira ya uke na kuugua fungus na bakteria za mara kwa mara. Pia uke kuanza kunuka vibaya na kutokwa na uchafu usio wa kawaida. Ndiyo maana tunakushauri kulenga kutibu chanzo cha tatizo ambalo ni kurekebisha homoni. Tumia vidonge vya asili kama Phyto CPE kurejesha uteute mzuri. Hope umejifunza kitu. Naomba usubscribe channel hii ili mtu wa kwanza kupata makala zetu tunazoachia katika chaneli yako ipendwa ya Kingmaja TV. Naomba pia usahau kushare kwa marafiki ili waweze kupata somo hili, au kwa rafiki mwenye tatizo hili aweze kujifunza jambo. Asante sana.